Mimba kitu gani? Mimba ni kitu kinapatikana dakika chache tu. Mimi nakwenda narudi, tunafanya fanya ni mzunguko mdogo tu na mimba inapatikana nyingine jamani.
Karibu mume wangu.
Asante.
Oh, wow.
Habari za hapa?
Salama, habari za kazi?
Njema, njema, njema sana.
Na mimi naona ni njema.
Kweli?
Maana tabasamu limezidi sana.
Binafsi leo nina furaha sana.
Na mimi naiona hiyo furaha yako.
Eti eh? Namshukuru Mungu sana. Siku ya leo imekuwa siku ya tofauti sana kwangu.
Wacha.
Yeah. Katika nyanja zote, kwa sababu nakwenda kuitimiza ndoto yangu sasa.
Kwa ndoto yako imeshatimia.
Inaelekea. Unajua kwa muda mrefu sana nimekuwa nikijaribu kupambana hapa na pale ili niweze kupanda cheo kazini. Lakini taratibu za taaluma zimekuwa zikinikosesha hiyo nafasi. Lakini nimepata scholarship.
Wow.
Yeah. Nimepata scholarship
Mungu akubariki sana mume wangu.
na kwenda Marekani.
Wow. Mungu akubariki sana. Azidi kuzidishia kila siku.
Amina. Umefurahi? Eh?
Hongera sana Mungu. Mungu akuzidishie juu hadi juu zaidi.
Amina. Napokea maombi yote kwa sababu naamini sana maombi yako yana nguvu sana mke wangu.
Amina. Wow. Tena betu ndani.
Asante.
Mume wangu.
Naam.
Leo nina furaha sana.
Kwa nini?
Ona, ukampuze furaha.
Ehe. Sasa ndo nini hicho?
Majibu ya kazi yametoka.
Kazi gani?
Na tayari kwamba tarehe 1 atakuwa kuripoti ofisini.
Hivi wewe una akili sawa sawa?
Nina akili ndio.
Sikiliza nikwambie. Hakuna jambo lolote lile ambalo mimi linanishinda kwako. Na ndio maana niliweza kufunga safari mpaka kwenu, nikaweka mahari, nikakuoa, nikakuleta hapa. Kwa sababu niliamini mimi ni kidume. Mimi ni mwanaume na uwezo wa kukutunza wewe. Na sio mambo ya kijinga kijinga haya ambayo unaniletea saizi.
Mume wangu, umefikia hatua ya kunifokea kweli? Na kwa nini upendi mimi nifanye kazi mke wako?
Mke wangu, mimi sio kwamba sipendi ufanye kazi. Sawa. Mimi nataka ufanye kazi, lakini ninachokizungumzia hapa ni amani na furaha katika nyumba yetu. Mimi kama baba lazima nitengeneze misingi iliyo bora katika familia. Wakati wote wameishi pale bustani ya Edeni, Adam na Eva. Muda wote Adam alikuwa akitoka anaenda analeta matunda, anakwenda hivi anatafuta, analeta chakula, wanatumia. Walikuwa na amani na furaha. Lakini siku moja tu ambapo Eva alitoka pale na akazunguka bustanini akaleta chakula nyumbani, nini kilitokea? Kila kitu wakasambaratika. Sasa mimi nawezaje nikakubali hiyo hali itokee kwenye familia yangu? Mimi kama baba, kama mwanaume lazima nisimame kama kidume kuhakikisha naimarisha ndoa yangu inakuwa imara. Sio hivi mambo ya kijinga kijinga hayo una kopi kopi huko tu.
Mume wangu, hizo ni fikra za shetani, utambue hilo.
Kuna jambo la msingi sana nahitaji tuzungumze.
Jambo gani hilo mume wangu kiasi kwamba unazimia laptop?
Ni swala la kindoa na sio huu upuuzi. Ni kwamba nadhani unakumbuka ni jana tu nimekuja hapa na kukuletea taarifa kuhusiana na swala nzima la kupata scholarship. Sasa nilikaa kama baba wa familia, nikawaza, kwa sababu kule ninapokwenda ni masomoni, na kawaida unapokuwa katika masomo lazima akili yako itulie na itafakari elimu peke yake. Sasa ili niweze kutulia darasani, nikagundua jambo la kwanza nihakikishe nyumbani huku nimeacha pako sawa, hakuna kitu chochote kitakachokuwa kikiniumiza akilini. Na mtu wa kwanza kuhakikisha anakuwa sawa ni wewe mke wangu, si ndio? Kwa hiyo nikatafakari, nikaangalia, kwa sababu unajua saizi mimi na wewe tuko hivi na tayari Mwenyezi Mungu ameshatujalia kijacho hicho, lakini kesho kesho kutwa tutakuwa ni baba na mama, si ndivyo? Kwa hiyo ni vyema watoto wetu watakapoanza kuishi, wanapita huku wanafanya hivi, maisha yetu yawe mazuri, tusiwe na stress wala migongano ya aina yoyote. Na ili tupate hayo yote ni lazima tujiandae vizuri. Ndio maana nikaona ni vyema hiyo mimba itolewe kwanza, utoe hiyo mimba, halafu mimi niende kwenye masomo nimalize, nitakaporudi sasa mambo mengine yataendelea na haitachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo jiandae, nitampigia Dr. Frank kama ni kesho au kesho kutwa, tutaenda tutamaliza, haina shida.
Hapana mume wangu. Na wala hii mimba itolewi hapa. Na wala sipo tayari kukubaliana na huo upuzi unaozungumza.
Sasa kwa nini unanitusi? Halafu kwa nini hauko tayari wakati ujauzito huo ni wa kwangu?
Hata kama mume wangu, mimi ni mama, nitatetea haki ya mtoto wangu.
Sikiliza wewe, mimi ndo baba wa familia hii, mimi ndo mume humu ndani, alafu mimi ndo muhusika mkuu wa huo ujauzito. Mimi ndo na mamlaka na maamuzi yote kwamba nifanyeje ndoa yangu iwe vipi, isimame vipi. Mimi ndo nayepanga, mimi ndo nayeamua. Sasa unawezaje kuniambia kwamba hauko tayari, unapinga maneno ya mume wako? Ndio maana mnakuwa hamna adabu ninyi wanawake wa siku hizi. Mimi siwezi kukaa na kizazi ambacho hakina akili, kimekaa kaa tu ovyo ovyo. Ndio maana napanga mipango. Sijui umenielewa vizuri eh?
Hapana mume wangu, mimi ni mama, lazima nitetee haki ya mwanangu.
Wewe, hey. Kaoni jamani. Jamani. Nimekuja hapa na mawazo mazuri, mke wangu tafadhali, inatakiwa utoe hiyo mimba, niende masomoni, fikiri kuhusu elimu. Unawaza vitu gani wewe? Mimba kitu gani? Mimba ni kitu kinapatikana dakika chache tu. Mimi nakwenda narudi, tunafanya fanya ni mzunguko mdogo tu na mimba inapatikana nyingine. Jamani, kwa nini mnashindwa kufikiria hivi vitu? Hata nikiwaita majirani hapo nafikiri wataongea vitu gani? Huu si ushenzi unanifanyia humu ndani, si ukatili huu? Huu ndio ukatili mnaoambiwa kila siku wanawake. Alafu ninyi mnakalia kulaumu wanaume tu. Shida yako mimi nikose elimu yangu, nikose kusonga mbele. Mimi nitasoma na hiyo mimba itatoka. Kwa sababu inanihusu mimi, mimi ndo mwenye nayo, mimi ndo baba. Mimi ndo na maamuzi nayo. Wewe utaamua nini sasa? Mimba nimeweka mimi, nina malengo yangu mimi, nimeamua nikapachika mimba pap, nina malengo yangu. Wewe unawezaje kuniambia kwamba hauko tayari kutoa mimba? Nisisome.